Naam. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Huu ni wasaa wa Sauti ya Haki na hii ni habari iliyotujia hivi punde. Leo Agosti 12 mwaka 2024, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa taarifa kwa umma kuhusu wito wa kuachiliwa huru kwa viongozi na wafuasi wa CHADEMA waliokamatwa jana tarehe 11 Agosti mwaka 2024 kwa nyakati tofauti tofauti wakiwa katika maandalizi ya kufanya kongamano la maadhimisho ya Siku ya Vijana Duniani lililopangwa kufanyika leo tarehe 12 Agosti mwaka 2024 jijini Mbeya, na wengine walikamatwa wakiwa safarini kuelekea huko Mbeya. LHRC imelaani vikali hatua ya jeshi la polisi kuwashikilia baadhi ya viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao ni pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, katibu mkuu taifa John Mnyika, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu na mwenyekiti wa vijana CHADEMA John Pambalu pamoja na wafuasi wengine wa chama hicho na waandishi wa habari. Katika taarifa hiyo, LHRC imesema kuwa kwa mujibu wa ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kifungu cha 11 cha Sheria ya Vyama vya Siasa na sura nambari 258 na marekebisho yake ya mwaka 2024 na Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Kiraia na Kisiasa wa mwaka 1966 na Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu wa mwaka 1981 ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, makongamano pamoja na maandamano. LHRC pia imeongeza kuwa kitendo hicho kinapingana na msimamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye Januari mwaka 2023 alitangaza kufuta zuio la mikutano ya hadhara sanjali na shughuli nyinginezo za kisiasa ambazo zilikuwa zimepigwa marufuku tangu mwaka 2016. Wakati huo huo, hatua ya jeshi la polisi kuzuia shughuli halali za kisiasa inakwenda kinyume na dhana ya 4Rs za Mheshimiwa Rais zilizolenga kuleta maridhiano na ustahimilivu wa tofauti za kisiasa. LHRC imelimulika tukio hilo kuonekana kuwa na sura ya ubaguzi, kwani imeshuhudiwa vijana wa vyama vingine wakifanya maadhimisho yao bila vikwazo vyovyote. Kwa mfano, vijana wa CCM walikusanyika Uwanja wa Amani Zanzibar tarehe 10 Agosti mwaka 2024 na kufanya maadhimisho yao bila bughudha yoyote. Hali kadhalika, vijana wa ACT Wazalendo walifanya maadhimisho yao tarehe 11 Agosti huko huko Wete, Pemba. LHRC imetoa wito kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama nchini kuwaachilia huru viongozi na wafuasi hao bila masharti yoyote ili waweze kutekeleza wajibu na haki za kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, LHRC imeongeza kuwa bado inaendelea kufuatilia tukio hilo kwa karibu na kwa hatua zaidi. Langu jina ni Rachel Nzengo. Kwa heri.